Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma la sahla illa ma jaltahu sahla wa anta idha shita tajal hazna sahla. Tunaendelea na hadhara wetu kuhusiana na mwongozo wa kujiandaa na ibada ya hija, na ustadhi yupo pamoja na sisi. Kwa hivyo mimi sitakuwa na ziada zaidi ya kumwambia ustadhi, tafadhal mashkura.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Naam, alhamdulillah, tumeweza kukutana tena katika sehemu yetu ya tatu ya darsa yetu, mwongozo katika kujiandaa na ibada ya hija. Na katika darsa zetu mbili zilizopita, kwanza tulianza na kuzungumzia hija yenyewe, tukagusia fadhila za ibada ya hija, tukazungumzia vile vile lengo kuu la ibada ya hija, nini lengo au nini muktadha au nini objective, kwamba yule mwenye kutaka kwenda safari ya hija anatakiwa azingatie kwamba aipate ile haji yenye kukubaliwa ambayo inaitwa hajjun mabrur. Na vile vile tukaanza maandalizi, vipi tujiandae, kwa sababu ibada hii ni ibada adhimu, ibada kubwa, ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa fursa moja tu katika maisha yetu. Kwa hivyo tukaangalia vile vile vipi tujiandae kiimani, kiikhlas, kitaqwa, vipi tujiandae kiakili, kisaikolojia, na vipi tujiandae kiilmu, na hasa katika ilmu ya fiqh, kwa yale mambo muhimu ambayo tutakuwa tunayatekeleza tukiwa tupo katika ibada ya hija pamoja na ibada ya umra. Na vile vile tukagusia mahusiano ya kihistoria kwa zile sehemu ambazo tutakuja kuzikuta wakati tupo Makka na hali kadhalika tupo Madina, kama vile Al-Baqi', kama vile Jabal Uhud, na kama vile sehemu ambapo walipozikwa mashahidi wa Uhud, na Gharu Hira, na vile vile Gharu Thawr, sehemu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kwenye Gharu Hira kabla ya kupewa utume. Kwa hivyo haya mahusiano ya kihistoria yataweza kutusaidia wakati tunajiandaa na kuweza kujua umuhimu wa ibada hii na msisitizo wake upo katika hali gani. Naam, insha Allah idhnillahi taala, kwa leo tutaendelea na darsa yetu na tutaanza pale ambapo tumesita jana kwa kuanza na maandalizi sasa ya kimwili, yani maandalizi ya kiwiliwili. Kwa nini vile vile tunahitaji tujiandae kwa kiwiliwili? Ni kwa sababu ibada ya hija unaweza ukaikuta kwamba ni more physical, iko zaidi kivitendo zaidi kuliko kimaneno au kimatamshi. Kwa hivyo mwili unahitaji uwe tayari kuweza kuhimili vishindo na misikosiko ya ibada ya hija. Ndiyo maana tumesema kwamba utahitaji maandalizi ya kimwili vile vile. Kumbuka, ibada ya hija itaupa mtihani mkubwa mwili wako, kwani utajikuta utakabiliwa kwanza na kutembea kwa miguu kwa masafa marefu. Unaweza ukakumbana na joto kali, na hasa kwa wale watakaojaliwa kwenda hija katika mwaka huu, hasa utakuwa haji iko katika mwezi wa Julai, basi unaweza ukaona kwamba hali ya joto itakuwa ni joto kali katika mwezi wa saba. Vile vile kusukumwa katika tawafu na sa'i, ingawa kwa wale ambao watakaobahatika kwenda mwaka huu hili halitowakuta kwa sababu ya idadi ndogo ya mahujaji ambao wameruhusiwa na Saudi Arabia kwa mwaka huu. Vile vile utakumbana na muda mrefu utakuwepo msikitini, umekaa kitako, labda unafanya adhkar, unafanya ibada. Kwa hivyo utajikuta kuna muda mwingi utahitaji kuwa mwili wako uwe katika hali nzuri ya kiafya. Ikiwa mwili utakuwa unasumbuliwa na maumivu, inaweza kuwa ni vigumu kwako kupata utulivu wa kufanya ibada. Kwa hivyo ukijiandaa mapema itakusaidia sana sana kukabiliana na misukosuko ambayo utaweza kukumbana nayo wakati ukitekeleza ibada ya hija, na vile vile utakuwa na moyo wenye mazingatio. Kwa hivyo katika kujiandaa kimwili, angalia afya yako, ikibidi uweke sawa mwili wako. Chengine ambacho ni muhimu unatakiwa kufanya ni kuanza mazoezi kwa wiki kadhaa au miezi kadhaa kabla ya hija. Mazoezi haya ni muhimu sana kwa sababu mazoezi ya kutembea pamoja na kufanya mbio ndogo ndogo, jogging, vitakusaidia kukuweka vizuri utakapoweko kwenye ibada ya hija, kwa sababu vitu hivi utavihitajia. Vile vile wakati unajiandaa kwa mazoezi, jiepushe na yale mazoezi yatakayohatarisha mwili na kuweza kuumia, jiepushe nayo. Chengine ambacho ni muhimu katika maandalizi ni kuongeza kinga ya mwili wako. Vipi unaweza ukaujenga mwili uwe na kinga ya kuepukana na maradhi? Utatakiwa kula vyakula vyenye lishe nzuri kama vile matunda, mboga mboga na vyakula vya mbegu mbegu. Pia unatakiwa upige zile chanjo zinazohitajika kama za mafua na kadhalika. Kwa kawaida kwa wale mahujaji kuna chanjo maalum wanatakiwa wapige kabla ya kwenda kuhiji, na kwa mwaka huu imeongezeka chanjo ya COVID ambayo tayari serikali ya Saudi Arabia imeweka msisitizo kwamba bila ya chanjo zote mbili hutoruhusiwa kwenda kufanya ibada ya hija kwa mwaka huu. Kwa hivyo yule ambaye ametiania mwaka huu, kama atabahatika kwenda kutekeleza ibada ya hija, basi hakikishe kwamba tayari kishapiga chanjo na wametoa muda chanjo hizi pigwe kuanzia mwezi wa Shawwal mpaka siku 14 kabla ya safari kwenda Saudi Arabia. Kwa hivyo ni muhimu sana kuhakikisha umeujenga mwili wako kwa kinga, na vile vile tumia asali badala ya sukari wakati wa kunywa chai, kwa sababu sukari ndio moja ambayo mwingi anaweza inaweza kusababisha kinga yako mwilini kupungua. Jingine la muhimu, ongeza maji mwilini. Hakikisha mwili wako haupungukiwi na maji, yaani usiwe dehydrated kabisa, uwe muda wote unakuwa una maji ambayo yanaweza kusaidia kuweza kuwa mwili una maji muda wote. Utapokuweko Makka na Madina, kunywa maji ya Zamzam kwa wingi, kwa sababu yanakuwepo kule misikitini. Kwa hivyo tumia fursa ya kuwepo maji ya Zamzam pale na wewe ukayatumia badala ya kutumia maji yako ya kwenye chupa. Hali kadhalika kula vyakula vyepesi vyepesi vyenye lishe nzuri endapo hukuweza kupata chakula. Hili jambo muhimu vile vile, kula vyakula vyepesi vyepesi. Tukiendelea na maandalizi ya kimwili, tutajikuta kwamba vile vile, na hili ni jambo la muhimu, wakati upo safarini, jiepushe na watu walio na ugonjwa kadri itakavyowezekana. Ukimwona mtu kidogo hali yake si nzuri, basi si vizuri kuwa karibu naye, kwa sababu hii itakupa fursa ya kuweza kuwa salama kiafya wewe mwenyewe. Na ikiwezekana, muda mwingi vaa kitambaa cha uso, yani mask, au wengine wanaita barakoa.
muhimu sana, na sasa hivi itakuwa ni sheria hasa kwa mwaka huu kwa wale watakaobahatika kwenda kutekeleza ibada ya hija, kwamba utakuwa uwe na mask kwa muda wote. Zamani ilikuwa ni optional, sio la sheria, si lazima, lakini itakusaidia kujiepusha na mavumbi. Na vile vile tumia dawa mara tu unapojisikia unaumwa. Jiepushe na dawa za antibiotics, ila tu kama umegunduliwa na ugonjwa unaohitaji kutumia dawa hizo na daktari amethibitisha. Tuna tabia hasa sisi ndugu zetu tunaotoka katika East Africa kwamba tuna tabia ya kutumia dawa kama hizo antibiotics, yani hata bila ya ushauri wa daktari. Hii ni hatari sana, kwa sababu hizi dawa mpaka daktari akuthibitishie baada ya kukusikiliza ugonjwa wako na akahisi kwamba unahitaji dawa za antibiotics. Lakini usiwe ukazichukua kule ukajihisi tu kidogo una maradhi kidogo ukaona utumie antibiotics, si nzuri kiafya. Kwa hivyo jiepushe nazo. Vile vile chukua akiba ya dawa za vikohozi, kwa sababu vikohozi kule kitakukumba sana kutokana na vumbi na hali ya hewa ya Saudi Arabia. Unajua ulipotoka ilikuwa labda hali ya hewa na hali ya hewa ya kule iko tofauti. Pale mabadiliko ya hali ya hewa yanapotokezea yanaweza yakasababisha vikohozi. Kwa hivyo lazima uwe na dawa za kuweza kukusaidia kukabiliana na vikohozi. Vile vile hili jambo la muhimu sana, wakati unakuwepo katika Makka na Madina, jiepushe kula sehemu ambazo hazipo katika hali ya usafi. Hili jambo la muhimu sana. Unaweza kuwa umefika sehemu lakini kidogo ukawa una njaa unataka kula, lakini mazingira ukiyaona hayaridhishi katika hali ya usafi, basi bora jiepushe, katafute matunda ule, lakini usije ukala chakula baadaye kikaja kukuletea mtihani katika afya yako. Jengine, jipange vizuri. Jipange vizuri, tumia muda wako vizuri wakati upo Makka, hali kadhalika Madina. Jitahidi kufanya ibada kwa wingi katika siku 10 za mwanzo za Dhulhijja. Yani kama utakuwa umefika yani Madina au Makka kuanzia tarehe 1 Dhulhijja, basi muda wako huu wote wewe usiupoteze. Hakikisha upo katika ibada moja au nyingine. Lakini pia katika kufanya ibada zako, pumzika vya kutosha ili mwili usiuchoshe kabla ya kuanza ibada ya hija. Hili kuna kosa wengi huwa wanalifanya wakati wanakwenda kufanya ibada ya hija. Wanatumia nguvu nyingi sana kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 Dhulhijja. Wakati hija inapoanza kuanzia tarehe 8 Dhulhijja, wanajikuta kwamba mwili tayari ushachoka, wakati ndio kuanza ibada ya hija inaanza. Kwa hivyo lazima unapofanya ibada hizi siku za mwanzo uwe na balance, kwamba unahitaji muda ambao utahitaji kuwa tayari kwa ajili ya ibada ya hija yenyewe uliyoendea, kwa sababu haya unayofanya kabla ya tarehe 8 yanakuwa ni maandalizi ya kujiandaa na ibada ile. Kwa hivyo usije kwamba huku ukatumia nguvu nyingi ukafika wakati wa hija ukajikuta kwamba sasa mwili ushachoka na unashindwa kuhimili vishindo. Vile vile tumia muda mchache sana kwa ajili ya kufanya shopping na manunuzi. Kuna watu wengine wameweka kule kwamba kwenda kufanya ibada ya hija wanakwenda, lakini katika akili zao priority yao wao ni baada ya hija kufanya shopping na biashara. Kwa hivyo wewe ukiwa unakwenda na mindset au akili kama hii, unaweza ukajikuta kwamba ukatoka kwenye lengo, kwa sababu lengo lako linakuwa kwamba unataka hija imalizike ukafocus na lile ambalo umelifuata kule. Lakini ikiwa umekwenda na dhana na fikra ya kwenda kufanya hija tu, basi focus na kitu hichi na masala ya shopping yasikushughulishe sana. Naam, hapo tutakuwa tumemaliza maandalizi ya kimwili na sasa tutaingia katika maandalizi ya kifedha. Maandalizi ya kifedha ni muhimu kwa sababu ya kupata utulivu na kutokuwa na mashaka wakati wa safari. Jambo la kwanza, hakikisha fedha itakayotumika kwa ajili ya safari ya hija imepatikana kwa njia za halali. Hili jambo la muhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, inna Allaha tayyibun la yuhibbu illa tayyiba, hakika Allah ni mzuri na hapendi isipokuwa vizuri. Kwa hivyo hakikisha pesa ambayo umeisevu kwa ajili ya safari ya hija imepatikana kwa njia za halali. Jengine, andika au boresha wasia wako. Hili liliwahi kuulizwa nadhani siku ya mwanzo ya darsa kwamba vipi masala ya wasia, kwambia ndiyo, andika. Kama tayari ushauandika basi uboreshe wasia wako. Jengine, lipa madeni yako. Kama una madeni yoyote mtu anakudai, basi kabla ya kuondoka hakikisha madeni yale yamelipwa. Hili ni jambo muhimu vile vile, na kama halijalipwa basi liandike kwenye wasia wako lijulikane kwamba kuna mtu fulani na mtu fulani ananidai kiasi fulani, na hili limo katika wasia wako. Jengine, bakisha kiasi cha fedha cha kutosha kwa kuikimu familia wakati utapokuwa hupo. Safari ya hija wengine wanachukua wiki 3, wengine wanachukua mwezi mmoja, wengine mwezi mmoja na nusu, inategemea na package yake mtu. Kwa hivyo hakikisha ule muda ambao utakuwa hupo umewacha kiasi cha fedha cha kutosha kwa kuikimu familia yako. Na hili ni jambo muhimu sana. Ukiyakuta haya yote, ndiyo maandalizi ambayo lazima ujipange. Usije kwamba ukataka kwenda kufanya safari ya hija kwa kufocus na safari ya hija tu, lakini haya mengine yote yakawa kwako si muhimu. Haya yote yaliyotajwa ni muhimu. Tukija kwenye madeni, na hili liliulizwa, lakini tutaliweka sawa tena vile vile kwamba kutokuwa na madeni si miongoni mwa sharti ya kukubalika kwa hija. Kwa hivyo unaweza kwenda kuhiji ukiwa na madeni na hija yako ikawa sahihi, endapo Allah subhanahu wa ta'ala ameikubali hija yako. Hata hivyo, deni ni jambo kubwa sana katika dini na halipasi kuchukuliwa kwa wepesi, hasa hasa wakati unajiandaa kwa ajili ya safari ya hija. Salama bin Aqwa anasimulia, huyu ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliletwa maiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili Mtume amsalie sala ya maiti. Mtume akauliza, je, ana madeni huyu? Akajibiwa, hapana. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaongoza sala na kumsalia. Na unavyojua sala ya Mtume ni shifaa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusalia sala yako ya maiti. Akaletwa mtu mwingine aliyefariki, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza tena vile vile, ana madeni huyu? Wakasema ndiyo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumsalia na akasema, msalieni mwenzenu. Abu Qatada radhiyallahu anhu, mmoja katika masahaba ambaye alikuwepo wakati wa kuwasalia wale, akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, nimechukua dhamana ya deni lake na nitamlipia. Hapo tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalia, kama ilivyo katika Sahih Bukhari kitabu cha 37 hadithi namba 492. Umeona uzito wa deni. Na hadithi hii inaendelea. Abu Qatada alisimulia zaidi kwamba baada ya muda alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, vipi, ushamlipia lile deni lake? Akamwambia ndiyo. Akamwambia alana baridat jildu, kwamba sasa hivi ndiyo ngozi yake yule mtu inapoa kwa sababu ya deni. Kwa hivyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukulia deni katika uzito wa hali hii, vipi mimi na wewe? Kwa hivyo suala la madeni tusichukulie suala la jepesi au suala kwamba tunaweza kuli overlook wakati tunajiandaa kwa ajili ya hija. Ikiwezekana yalipe madeni yote unayodaiwa kabla ya safari ya hija. Haikuwezekana, weka utaratibu wa kuhakikisha yatalipwa wakati hupo au kama utafariki. Na kama wale ambao wanafuatilia darsa za mirathi, tumeona kwamba endapo utafariki na una madeni, basi yatatolewa katika mali zako za urithi kabla ya kugaiwa mirathi, kwa sababu hivi ndivyo utaratibu wa dini yetu ya Kiislamu unavyotutaka tufuatilie, kwamba kabla gharama za maziko zitatoka kwenye pesa zako, madeni yatatolewa, halafu wasia utatolewa, na mwisho mali itakayobakia ndio itakayorithiwa. Kwa hivyo haikuwezekana kuyalipa haya madeni, weka utaratibu kama ulivyosema, yaandike kwenye wasia wako ili kuweza kuainisha, na endapo utafariki Tusitake tena kukaulizana, je, huyu mtu ana madeni, watu wakaanza kutangaza. Unapoweka kwenye wasia unakuwa ushawarahisishia wale jamaa zako, wale watoto wako, wale uliowacha baada ya wewe kutangulia mbele za haki, wajue nini cha kufanya kwa ajili ya yale madeni ambayo umeyaacha. Na vile vile hakikisha jamaa na ndugu wa karibu wana taarifa na madeni unayodaiwa, yasiyo unayajua peke yako tu, hakuna mwingine anayejua. Lazima mshirikishe mmoja katika ndugu zako wa karibu ambaye unathika naye, unamuamini, au katika watoto wako ambao unaweza ukawafahamisha kwamba mimi ninakwenda safari hii, lakini nina madeni ambayo kuna fulani ananidai kiasi fulani, kuna fulani ananidai kiasi fulani, katika sura kama hii. Naam. Vile vile wakati unapoandika wasia hakikisha umeainisha madeni yote unayodaiwa. Naam, tukija kwenye maandalizi ya kifedha, na hili kama tunavyojua kwamba safari ya hija ina gharama, na gharama zake si ndogo, ni kubwa. Na kama tunajua wengi huwa wanaanza kujipanga kidogo kidogo kwa ajili ya kusevu hizi pesa, mwenyewe kujiwekea akiba kidogo kidogo mpaka pesa zinazotimia kwa ajili ya safari ya hija. Kuna nchi kama za nchi zetu za Malaysia na Indonesia, wao wameanzisha mfuko wa haji ambao ni system moja nzuri sana, kama hata katika nchi zetu, hata kwa mfano kama hapa Uingereza tunaweza kuufuata, unaweza kusaidia sana kuweza kuwasaidia wale wenye kutia nia ya kufanya safari za hija. Kwa hivyo mfuko wao wa haji unaofanya kazi ni kirahisi tu, kwamba unakuwa unajiunga, unakatwa pesa labda katika mshahara wako kila mwezi, zinaingia kwenye mfuko wa haji, na wale wanapopata zile pesa hawakai nazo tu, wanazifanyia investment. Kwa hivyo kwa mfano wewe ilikuwa kwa mfano ili uweze kupata pesa za kuqualify kuweza kufanya ibada ya hija utahitaji miaka 20. Lakini kwa vile wao wamezifanyia zile pesa investment, baada ya miaka 20 unaweza wewe ukaqualify baada ya miaka 5 au 10, kutegemea na vipi zile pesa zilivyoleta faida. Kwa hivyo hii ni system ambayo wanaitumia ndugu zetu, ambayo ni nzuri sana. Kama nchi au hata jamii au community inaweza ikaiga, basi inaweza ikawasaidia sana wale ambao wenye nia kufanya safari ya hija, labda uwezo wao wa kuweka akiba ni mdogo. Mtu anaweza akaja kila pauni 50 kila mwezi, lakini 50 ikawa ni ukitaka pauni 4,000, maana pauni 50 kila mwezi kwa mwaka mzima unaweza ukapata pauni 600. Kwa hivyo ikiwa wewe unataka pauni 4,000 mpaka 5,000, ina maana 600 uweze kupata miaka almost 8, ndio unaweza ukapata hizi pesa kwa kujiwekea akiba pauni 50 kila mwezi mfano wake. Lakini unaweza kuja pauni 100 au katika hali kama hiyo unaweza ukapata matatizo pesa ukazitumia vile vile binadamu. Na ndio maana ungekuwa katika scheme fulani inakuwa tayari ushaifunga ile pesa, unakuwa tena wewe huwezi na ukasema kwamba ukaitaka katika hali kama hiyo. Naam. Tukija kwenye maandalizi ya kifedha, vile vile chukua pesa za kukutosha kwa ajili ya safari yako. Noti kubwa za pauni 50 kwa wale ambao wanaishi Uingereza, wanaotumia dola za Kimarekani kama wakitumia noti kubwa ya dola 100, wanaotumia euro vile vile unaweza ukapata bei nzuri wakati wa kuzibadilisha unapofika kule miji ya Maka na Madina. Riali ya Kisaudi imefungamana na dola ya Kimarekani, hivyo bei yake haibadiliki sana, rate yake inakuwa haina tofauti kubwa, lakini aina za fedha nyingine hupanda na kushuka. Kwa hivyo ni vizuri unapofika kule unaweza ukaulizia maduka tofauti kuangalia rate, ipi rate nzuri ambayo inaweza kukusaidia kupata bei nzuri ya pesa zako ulizokwenda nazo. Kiasi gani cha pesa cha kuchukua? Hii haina principle, itategemea na mahitaji yako binafsi pamoja na zawadi mwenyewe unazopanga kununua baada ya kukamilisha ibada yako ya hija. Pia itategemea na malipo uliyolipia kwa hija yako na umelipia kitu gani, kwa sababu package zipo tofauti. Wengine wanaweza kuambia wamelipia hoteli tu na usafiri, lakini chakula hakimo, inabidi ujiongezee pesa kwa ajili ya chakula. Wengine wa package yako imelipia kila kitu, kwa hivyo huna wewe pesa uliokuwa nayo kutokana na matumizi yako madogo madogo. Kwa hivyo itategemea na package ambayo uliyochukua kwa ajili ya safari yako. Kama una credit card basi chukua dharura. Credit card ni haram, haina uthibitisho kisheria, lakini kama mtu kwa dharura anayo basi anaweza akachukua, ili endapo patokea dharura anaweza akaitumia. Usiweke pamoja na pesa kama pesa zikipotea. Hii tahadhari muhimu sana kwa wale ambao wanatia nia kwamba ikiwa una cash na una kadi zako, basi usiziweke sehemu moja.
Kwa mfano zikipotea kadi at least cash unayo, au zikipotea cash at least kadi unazo. Kwa hivyo jitahidi kwamba uwe na sehemu mbili tofauti, na vile vile angalia expiry date ya hizi kadi zako, usije ukafika kule unazikuta zime expire ukashindwa kuzitumia. Vile vile usisahau kuchukua maelezo yanayotakiwa endapo kadi yako itaibiwa, itapotea au kutojulikana wapi ilipo. Uwe na tayari maelezo yale directive zile ambazo zinakuonesha nini ufanye, namba gani upige, information gani utoe, ambayo inaweza kwa mfano ile kadi imepotea ukaweza ukaiblock. Kwa hivyo hizi ni muhimu uwe nazo tayari in case imetokezea tena, usianze kupanic kuanza kutafuta. Hili ni jambo muhimu sana wakati unapojiandaa kifedha. Naam, tunaendelea na mpangilio ya safari ili hija yako iwe vizuri. Hapa tunakupa mwongozo nini wa kuchukua. Kwanza, unapopanga vitu vyako kwa ajili ya safari, zingatia vifuatayo. Chukua vitu vidogo tu. Vitu usivyovihitaji vitaongeza uzito usiohitajika na kushughulisha, hasa kwa unatoka nchi kama za Ulaya na Europe. Huna vitu vingi, huna vitu vingi sana vya kuchukua. Chukua vitu muhimu kama dawa, vitu ambavyo vilivyohifadhiwa kwa vizuri na vyepesi. Usichukue vitu vya thamani, kwa mfano hasa akina mama, mfano kama madhahabu, vinaweza kupotea na kisha vikakutia wasiwasi na panic kuvitafuta badala ya kujishughulisha na ibada. Jiepushe na kuchukua vitu vya mapambo, kwa sababu vikija vikupotea vitaweza vikakushughulisha. Halafu vitu vingi vinapatikana Makka na Madina na Jidda na kwa bei rahisi, hivyo utaweza kuchagulia nini cha kununua kwa kuwa unakihitajia bila ya kushughulika na kuondoka na begi kubwa limejaa vitu vingi. Unapopanga vitu vya vile vile angalia vitu vya hatari kama vile visu vidogo vidogo, viwembe, mikasi na kadhalika, viweke ndani ya begi lako lile ambalo litakwenda kwenye freight, kwenye cargo. Usibibebe kwenye begi lako la mzigo wa mkononi, vinaweza kuleta usumbufu, wadau wakavitoa wakasema hivi haviruhusiwi kusafiri navyo na ambavyo utavihitajia. Kwa hivyo hakikisha vitu vile unaviweka kwenye begi lako ambalo litakwenda kwenye cargo, usichukue katika mkononi. Halafu fanya nakala za vivuli, fanya photocopy nyaraka zako zote muhimu. Moja zibakishe nyumbani kabla ya kuondoka, na nyingine mpatie unayemwamini miongoni mwa mtakaoambatana nao katika safari. Yani unaweza kuwa na photocopy ya documents zile ambazo very important documents ambazo unazihitajia, lakini usiwe nazo wewe mwenyewe, kwa sababu wengine unaweza kuwa nazo mwenyewe, lakini nyingine ukampa mtu mwingine, just in case imetokea la kutokezea, kuna mtu anazo document zake. Halafu hapa tunaangalia haraka haraka hali ya hewa ya Makka na Madina. Lazima ufahamu kwamba Makka ipo sehemu ambayo below sea level, chini ya usawa wa bahari, na hivyo unapata mvua kwa nadra sana, na kwa mwaka mara nyingi mvua zinapatikana au huwepo majira ya baridi, lakini joto linakuwa ni kiwango cha juu cha joto kinafika nyuzi 45 centigrade, yani 45 degrees centigrade au 113 Fahrenheit. Unaweza kukuta wastani wa joto. Sasa sasa hivi tunategemea itakuwa Julai hapo, unaona Julai tumejaribu kuweka kwa wekundu kwamba temperature wastani wa joto la kawaida ni 35 au lakini daraja ya juu inaweza kufika mpaka 42 degrees centigrade. Kwa hivyo be ready, jiandae kwamba itakuwa ni hali ya joto sana. Hali kadhalika kwa Fahrenheit itakuwa ni 96 na daraja ya juu ya joto itakuwa ni 109. Kwa hivyo hii ni hali ya hewa ya Makka na Madina kidogo inakuwa afadhali kwa sababu Madina kidogo kunakuwa temperature yake umeiona, hali kadhalika inatembea katika 36 na 42, lakini huwa wanakuwa na unyevu unyevu na ile humidity ambayo iko kama ni 35% kwa mwaka mzima. Kwa hivyo hili ni suala la hali ya hewa ya kule, kwa hivyo uwe unaelewa na hii inabadilika kila mwaka kutokana na haji inafuata miezi ya Kiislamu ambayo kunakuwa tofauti kila siku. Naam, vitu vya kuchukua hivi ni mfano wa msahafu mdogo, ni muhimu. Smartphone, mobile phone yenye Quran app Download Quran app katika simu yako, muhimu sana sababu utahitajia wakati mwingine ambao utakuwa huna msahafu, lakini una simu yako itakusaidia. Kitabu kidogo cha dua zile zilizothibiti kama vile Hisnul Muslim ambacho ni kitabu kidogo sana cha dua, ukichukue ili kuweza kufanya mazoezi ya zile dua ambazo muhimu utazihitaji. Vile vile kitabu cha mwongozo wa hija ambacho utakuwa nacho kama imeandikwa lugha ambayo unaifahamu kama Kiswahili, kwa Kiingereza, kwa Kiarabu. Hakikisha ni kitabu ambacho ulikuwa unakipitia toka mwanzo nyumbani kabla ya safari, na ukienda nacho kitakusaidia kwa ajili ya reference. Utahitaji kalamu na daftari la kumbukumbu kuandika notes zako. Kama utahitaji MP3 player ambayo umepandisha Quran na mihadhara ya muhimu ya kusikiliza, lakini kama tunajua siku hizi simu zetu zinatosheleza kama una haja ya MP3. Vile vile kuna hichi digital calculator ya kuhesabu kama utahitajia. Hivi si vya muhimu sana, lakini kijitasbihi cha kuhesabu wakati wa kufanya tawaf na sa'i unadharau, lakini nisikudanganye kwamba kwenye vishindo wakati mwingine unaweza ukajikuta umepoteza hesabu, hujui hii tawafu yako ya tatu au ya nne ya tano. Sasa ukiwa na kitu ambacho kinakuwekea kumbukumbu, unaweza ukaweka vidole, lakini kuna msongamano, mara umesukumwa, mara idadi yako ya vidole hukumbuki ya ngapi. Kwa hivyo ni muhimu ukawa na kitu ambacho kinakusaidia kuweza kukupa zile hesabu zako, hasa wakati unapofanya tawaf na unapofanya sa'i. Taban utahitaji msala, na huu unapatikana kule kule, huna haja ya kutoka nao unapotoka, misala ipo kule, unaweza ukanunua na kufika kule kule. Kwa ajili ya upande wa afya, hakika unakuwa na dawa zako za muhimu. Weka dawa muhimu sana kwa ajili ya kuharisha, hiyo ni muhimu. Kukohoa, mafua na flu, koo na kukauka, homa homa, kichwa, hizi zote ni muhimu sana kuwa nazo katika mfuko wako ule wa dawa zako za first aid, kwamba unakuwa nazo tayari. Na dawa zote hizi weka katika kifurushi chake maalum, usije kuwa unahangaika na dawa iko wapi na wapi, unaziweka katika pack moja, inakuwa ni rahisi kukurahisishia kuzijua ziko wapi. Utahitaji plasters, akiba ya maneno, huwezi kujua. Of course utahitaji mask, hichi tunafahamu, na vile vile utahitaji mahitaji binafsi, vifaa vya kujisafishia, mfano kama hivi unavyoona, mfano mswaki utahitaji na kitana, utahitaji cha kukatia kucha vile vile, utahitaji mifuko ya kujisaidia haja ndogo kwa dharura in case. Hivi vitu sisemi kwamba ndo kila kitu uwe nacho, lakini kila mmoja ana hali yake, anajua. Labda wengine ana matatizo kwamba anapata haja ndogo mara kwa mara, sometimes anaweza kujifuka katika mazingira ambayo mazingira yaliyokuwepo hapana choo, hapana sehemu ya karibu, kwa hivyo atahitaji kujisaidia, umefahamu? Kwa hivyo nategemea mazingira, lakini hii ni general kwa mtu ambaye yule ambaye anajiandaa kwa kile kipa, naona mimi hichi nitakihitaji kutokana na hali yangu. Body wipes hizi muhimu sana, na hakikisha lakini unapochukua hizi wipes zisiwe zile zina manukato ya aina yoyote, ambazo zile free from any hizi fragrances, hazina manukato ya aina yoyote. Tutakuja kuelewa baadaye kwa nini. Kwa mfano upande wa nguo, unaweza kuchukua nguo za kawaida zenye staha, kuna kama zile kanzu au sharwal kamisi, zile nguo ambazo wanavaa jamii za Kipakistani na Kiasia na Kihindi kwa wanaume, fahamiana. Hizi ni muhimu sana ukitaka kuchukua. Wanawake watachukua nguo zao za kawaida tu, lakini wanashauriwa wajiepushe na nguo za nailoni, kwani huwa na usumbufu sana wakati wa joto, huwa zinaganda kwenye mwili. Sasa inakuwa mtihani wakati wa kufanya ibada, zitawasumbua. Watafute nguo za cotton ambazo ni nzuri zaidi wakati wanatekeleza ibada za hija na umra. Jaketi la baridi kwa Madina, lakini sio kwa muda huu ambao sasa hivi ambapo ni kipindi cha joto, kwa sidhani kama litahitajika. Soksi hizi ni soksi za vidole maalum. Kuna sababu gani? Kwa ajili ya kufanya sa'i na tawaf. Isipokuwa kwa tawafu ya kudumu ya umra huwezi kuvaa soksi hizi kwa sababu bado uko kwenye ihram. Ziko special socks ambazo unaweza ukavaa zikakusaidia kwa sababu kwa ajili ya kufanya ibada hizi za tawaf na umra wakati wa kutembea. Viatu vile vile vya malapa na mfano wake visivyosumbua. Halafu kwa wanaume watahitaji mashuka ya ihram, watahitaji viatu kama tulivyovionyesha hapa, Utahitaji mfuko wa aina hii au mikanda ya hija. Hii itakusaidia kuweka vifaa vyako muhimu, dokumenti zako muhimu wakati unatekeleza ibada yako, sababu utakuwa na movement, utakuwa unahama, utakuwa unahama mahoteli, utakuwa unakwenda, utakuweko Mina, utakuweko Arafa, utakuweko Muzdalifa. Sasa sehemu hizi movement unaweza kuwa uwe na document zako muhimu na vifaa vyako muhimu unavihifadhi katika mifuko hii. Petroleum jelly hii Vaseline ni muhimu sana, lakini hakikisha nayo unavyochukua isiyokuwa na manukato. Usichukue yenye manukato. Hii utaipaka sehemu za mwili na hasa kwenye mapaja wakati upo katika ihram. Najua wakati wa mwendo ule, hasa wale ambao waliojaliwa miili kidogo hivi, mapaja yakiwa yanachuana pale nakuwa na mtihani sana, naweza ikachunika. Kwa hivyo ukiona Vaseline hii petroleum jelly isiyokuwa na manukato, nitasisitiza hii kwa sababu inayokuwa na manukato hutoruhusiwa kuitumia wakati upo katika ihram. Naam. Vile vile unaweza ukahitaji pini kwa ajili ya kuzuia ihramu isivuke. Fahamiana, hizi pini unaweza ukachukua in case umejifunga ihramu yako isije ikavuka. Kwa ajili ya vifaa vya kulalia kwa siku ya Muzdalifa, unaweza ukajikuta unahitaji mto huu ule maalum wa kusafiria kuweka kwenye shingo au mto wa kawaida. Mara nyingi vifaa hivi ile timu yako au wale organizers wa haji mlioambatana nao wanaweza wakakupeni. La hawajakupeni basi ujiandae navyo wewe mwenyewe. Blanketi jepesi vile vile utalihitajia kwa ajili ya kulala Muzdalifa, sababu Muzdalifa mtalala sehemu ya chini tambarare, au tandiko jepesi kama huna blanketi au tandiko jepesi. Vitu hivi kama nilivyosema kwamba mnaweza mkapewa katika package yenu ya safari na wale waliokuandalieni safari ya hija, lakini kama hamjapewa basi uwe na akiba kuwa navyo, na huna haja ya kuvinunua hapa, vinapatikana Makka na vinapatikana Madina. Vingine vya kuchukua vya kukusaidia, unaweza ukachukua mwamvuli, unaweza ukachukua miwani hasa ya jua ya kuzibia macho kwa ajili ya kulala. Hizi vile vile za hearing zile za kuweka masikioni unaweza zikakusaidia ukihitaji. Hivi ni optional jamani, sio kwamba ni vitu ambavyo lazima, lakini ukijiona kutokana na hali yako labda wewe huwezi kulala mpaka ukisikia sauti zinakushughulisha, unahitaji kitu ambacho cha kufanya usiweze kulala, kwa sababu utajikuta unalala kwenye sehemu mna watu na watu na watu wengine huko peke yako. Kwa hivyo unavihitajia vyote hivi, vitakusaidia. Vile vile mkoba mwepesi kwa ajili ya viatu utapokuwa msikitini Makka na Madina. Fahamu kwamba utapoingia msikitini unaweza ukaingia mlango mmoja, sio utakaotokea huo huo, au unaweza ukaweka viatu sehemu, time ya kutoka. Kwa hivyo lazima viatu vyako uwe navyo mwenyewe umevichukua, na uwe na mkoba mwepesi ambao utahifadhia. Na vile vile uko na rasket, mkoba huu kwa ajili ya Mina na Muzdalifa na Arafa. Huu vile vile kama timu yako au wale organizers ambao wanaweza wakakupatia ni sawa, kama hawajakupatia ni aula ukawa nao. Hali kadhalika kijimkoba cha shingoni, hii hasa kwa akina mama. Kile ambacho tulichokionyesha kabla ni cha wanaume ambacho kinawekwa upande wa hapa kwenye kiuno, lakini hichi akina mama wanaweza wakavaa shingoni kwa ajili vile vile kuweka dokumenti zao zile muhimu. Naam, kisu kidogo cha kukunja kama kitahitajika, vifuko vidogo kwa kubebea vijiwe, lakini kwa mwaka huu hili hutohitajia kwa sababu moja katika maandalizi waliyofanya Wasaudi kwa mwaka huu kwamba vile vijiwe vitakuwa tayari utapewa vishahifadhiwa katika mikebe maalum kwa sababu ya COVID, kuweza kuepushana ile watu kwenda kukusanyika katika sehemu moja wakawa wanaokota vijiwe. Kwa hivyo itakuwa tayari vishaokotwa, vishahifadhiwa, mtakabidhiwa kwa ajili ya kwenda kufanya jamarat. Tochi kama utahitajia, saa yenye mlio wa kukuamsha alarm, lakini alhamdulillah tunazo simu ambazo una haja. Hizi tepu ni vitu ambavyo ya extra tu ambavyo kama utavisaidia kwa mawasiliano. Taban utahitaji simu, sababu simu itakusaidia sana, kwa sababu hata unapopotea au vipi, au hata zile message ambazo kiongozi wenu wa kule na kutumieni wakati gani mtaondoka, wakati gani mtafika sehemu fulani, wapi mkusanyike, wanakuwa wanatuma message kwenye simu. Kwa hivyo Hizi simu ni msano utahitaji, na simu utachukua lazima iwe ni simu za kisasa, smartphone ambayo imeshafunguliwa, kwa sababu unapofika Saudi utapewa sim card ya kule. Kwa hivyo ikiwa simu umekuwa nayo imefungwa, inaweza ukajikuta kwamba sim card ile haiwezi kufanya kazi mpaka ile simu imefunguliwa. Kwa hivyo jitahidi simu ambayo utakuwa nayo iwe tayari unlocked, imeshafunguliwa. Vile vile utanunua sim card za Skaule, wanazo Saudi Telecom, wanazo Zain, wanazo Sawa, wanazo Mobily, wanazo tofauti. Na lakini mara nyingi sana kundi lako linaweza kuwa lishanunua zile sim card kwa ajili ya zitakuwa namba maalum zishahifadhiwa kwa ajili ya kundi lako, inakuwa ni rahisi utakabidhiwa. Vile vile hii ni tahadhari tu, usinunue kitu chochote kutoka kwa wafanyakazi wa uwanja wa ndege airport. Nunua sim card katika maduka au maduka ya madawa, usinunue sehemu sehemu tu, maana na matapeli nao vile vile wapo. Kwa hivyo usije tu ukaingia ukanunua kadi baadaye ikawa haifanyi kazi au mawasiliano yakawa sio. Kwa hivyo jitahidi ununue sehemu ambazo ni za uhakika, na wakati na simu yako hakikisha unapokuwa msikitini simu yako umeizima au umeiweka katika silent. Naam, tunaendelea sasa na suala la mpangilio wa hija. Mpangilio wa hija huu unaozungumza hapa ni kwamba wakati wa hija kuna watu ambao wanaondoka kutoka nchi zao, wanapokwenda Makka hufikia Makka kwanza, wengine hufikia Madina. Wanaposhuka Jidda baadaye wanaelekea moja kwa moja Madina, na wengine wanaposhuka Jidda huelekea moja kwa moja Makka. Inategemea na mpangilio wa kundi lako vipi lilivyojipanga. Kwa hivyo kwenye kalenda ya Kiislamu unajikuta kwamba kuna miezi 12. Katika miezi 12 hii, miezi ambayo ni ya hija ni miezi mitatu tu, mwezi wa Shawwal, mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa Dhulhijja. Yani mwezi wa Shawwal mfunguo mosi, mwezi wa Dhulqaada mfunguo pili, na mwezi wa Dhulhijja mfunguo tatu. Hii ndiyo miezi ya haji. Kwa hivyo unaweza ukatiania katika miezi hii kipindi chochote, lakini siku za hija zote zimo katika mwezi wa Dhulhijja, yani mwezi wa 12. Na siku ya mwanzo ni tarehe 8 Dhulhijja ambayo inaitwa Yaumu Tarwiya, siku ya Tarwiya. Siku ya pili ni tarehe 9 Dhulhijja inaitwa Yaumu Arafa, siku ya Arafa. Siku ya tatu ni tarehe 10 Dhulhijja inaitwa Yaumu Nahr, siku ya kuchinja, ambao kwa sisi ambao hatujakwenda kufanya hija inakuwa ni siku yetu ya Eid. Kwa wale walioko Makka wanaofanya hija kwao ni Yaumu Nahr, siku ya kuchinja. Halafu siku ya nne ni tarehe 11 Dhulhijja, siku ya kwanza katika zile siku tatu za Tashriq. Halafu kuna siku ya tarehe 12 Dhulhijja, siku ya pili ya Tashriq, na siku ya tarehe 13 Dhulhijja, hii ndio siku ya tatu ya Tashriq. Kwa hivyo hija ni siku zake sita tu hizi hapa, kuanzia tarehe 8 Dhulhijja mpaka tarehe 13 Dhulhijja. Naam. Na hizi 11, 12, 13 ndiyo siku za ayamu tashriq. Sasa kwa mwaka huu wa mwaka 1442 Hijria, mwezi wa Shawwal umeanza Mei 13, mwezi wa Dhulqaada utaanza Juni 12 na mwezi wa Dhulhijja utaanza Julai 11. Kwa hivyo hapa inakupa picha roughly ya hizi siku za tarwiya, siku za hija, na time gani jua litachomoza na time gani jua litakuchwa au litatua kwa mji wa Makka, kwa sababu hija inatekelezwa kwenye mji wa Makka peke yake. Kwa hivyo hizi ndio muda wa Makka. Na hapa na vile vile sasa tunaangalia mpangilio wa safari za hija huwa katika muda wa kuwepo Makka au kuwepo Madina na zile siku zako sita za haji. Kwa hivyo safari yako itakuwa katika siku hizo na itategemea na mpangilio wa kundi lako litaanzia wapi. Ikiwa ni Makka, huwa na msongamano wiki moja kabla ya siku ya hija, yaani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 Dhulhijja, Makka kunakuwa busy, wakati Madina kunakuwa kuko utulivu, kwa sababu watu wote wanakaribia au wanakuwepo Makka, wanajaribu kuwepo Makka ili wajiandae kuanzia tarehe 8 waanze ibada ya Hija. Kwa hivyo kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 Dhulhijja, Maka ndio inakuwa busy sana. Na kufunga sunna ukiwa Maka na Madina katika masiku ya mwanzo Dhulhijja ni sunna inayopendekezwa, ila ni makruhu, ni haramu. Kwa mwingine wanasema ni haramu kufunga katika masiku ya hija yenyewe kwa yule ambaye yupo kwenye ibada ya hija. Fahamiana. Kwa hivyo, lakini ikiwa uko Maka na Madina katika tarehe 1, tarehe 2, wataka kufanya ibada ya kufunga ni sunna, ni vizuri. Sasa hapa tunaangalia ikiwa package yako inaanzia Maka. Ikiwa Maka ndio kituo chako cha kwanza kwenye safari yako, itakubidi uhirimie, hili muhimu sana, kabla ya ndege kutua Jeddah, kwa sababu Jeddah ipo ndani ya miqati, vituo vya kuhirimia. Na mara nyingi wakati mnakwenda kufanya ibada ya hija, pilot wale makapten watakujulisheni kwamba muda wa kukaribia miqati unafika, kwa hivyo mjiandae kuhirimia. Na unapotia nia, utatia nia ya kuhirimia na kuanza kusoma talbia wakati mtakapotangaziwa ndani ya ndege kwamba kabla ya kutua Jeddah, na takriban inakuwa kama ni dakika 20, 20 minutes kwa ndege zinazotokea kwa mfano huku Ulaya na Jordan na Syria, wanakuwa kama dakika 20 kabla ya kutua ndipo mnapewa tangazo. Na hali kadhalika kwa wale wanaopitia dakika 30 kwa wanaopitia kituo cha Qarnul Manazil kwa ndege zinazotokea katika labda Oman, falme za Kiarabu na Oman, na wanatokea njia hiyo. Na huu muda ni muhimu kwamba mtakapotangazwa, unajua sasa hivi ndio muda wangu wa kutia nia au kuhirimia. Na utahitaji kuwa na mashuka ya ihram kwa ajili ya umra kabla ya safari, ikiwa kituo chako cha mwanzo ni Makka. Na unaweza kununua mengine kwa ajili ya hija Makka au Madina, au kuosha ihramu ulionayo. Hakuna ubaya kama utaiosha utaifua, hakuna. Lakini hakikisha mashuka yako ya ihramu yapo kwenye mkoba wako wa mkononi, kwa sababu utahirimia ndani ya ndege. Usije ukayatia kwenye mzigo unayokwenda ndani, kwa sababu ukiitia kule tena wewe unahirimia wakati huna nguo zako za ihram. Vinginevyo hata lile shuka la kufunga kiunoni kwa wanaume, basi ni aula lile lifunge kabisa, alafu vaa kanzu yako juu, utabakiwa na lile la kuvaa begani au mgongoni, lile lile tabakia la kuna izar na ridaa. Kwa hivyo utabakia na ridaa yako tu, lile shuka lako. Pale utakapohirimia utavua kanzu yako kwa ajili ya kuvaa nguo yako ya ihram. Na au vinginevyo, kama unaona ndani ya ndege itakuwa usumbufu, vaa ihram yako kwenye kituo cha mwisho cha transit kabla ya kuelekea Jeddah, kwani wakati wengine kwa ni vigumu sana kuivaa ihramu ukiwa ndani ya ndege. Fahamiana? Kwa mfano kama umepanda labda Royal Jordanian, umetoka dako Heathrow ukafika Amman pale kwa ndo transit, basi pale ukifika ndio unavaa. Umetoka hapa na Turkish Airways mfano, ukafika kituo chako pale Istanbul, basi ukafika pale Istanbul ndio ukavaa. Au umetoka hapa na Emirates ukafika kwanza Dubai mfano wake. Lau umetoka na direct flight kama ni Saudi kutoka au ni British Airways kutoka labda Heathrow moja kwa moja mpaka Jeddah. Kwa hivyo hapa unaweza ukavaa ihram yako hapa hapa kama utaona usumbufu, kama lakini kama unaweza ukavaa shuka lako la kiunoni ukavua kanzu yako na ukavaa ihram yako. Haya yote yanafanyika umo ndani ya ndege. Naam, tukija Madina kwanza, ikiwa ni kituo chako cha kwanza ni Madina, wewe una relief fulani, una afadhali, hutokuwa na haja ya kuhirimia au kuvaa ihramu ukiwa ndani ya ndege, kwa sababu utaweza kununua na wala hutokuwa na haja ya kununua mashuka yako ihramu toka huku unapotoka. Wewe utaweza kununua mashuka yako ihramu Madina, kwa sababu utakaposhuka Jidda pale wewe hutohirimia, kwa sababu kituo chako cha kuhirimia kitakuwa Dhulhulaifa, kwa sababu utakuwa kama vile unapokwenda kufanya haji utatokea Madina. Unapotokea kufanya umra yako utatokea Madina, hutotokea moja kwa moja. Kwa hivyo wewe huna haja ya kuhirimia ndani ya ndege, ambapo wewe utafanya ihram yako kituo cha Dhulhulaifa kama wale wote ambao waliokwenda kufanya haji wakitokea mji wa Madina. Na kituo hichi vile vile jina lake jingine linajulikana kama ni Abyar Ali. Sasa ikiwa utaondoka Madina kama tarehe 7 au 8 Dhulhijja, itakuwa vigumu kuitekeleza ibada ya umra kabla ya hija, kwa sababu kutakuwa na maelezo mwisho wa utaratibu wa hija ambao utaonyesha vipi utaweza kubadilisha nia yako. Kwa mfano, ndio maana kisheria wanatakiwa by tarehe 5 Dhulhijja wale mahujaji wote waliokuweko Madina watakuwa washaondoka Madina kuelekea Makka by tarehe 5, ili wapate ule muda wa kuweza kujiandaa. Na hii ni sheria mpya kutoka kwa Wizara ya Hajj ya kuwataka mahujaji wote wanatakiwa mwisho waondoke Madina tarehe 5 Dhulhijja. Sasa ikiwa Madina ndiyo kituo chako cha kwanza, utahirimia kwa umra ambayo utaifanya pindipo tu utakapowasili Makka, na kisha tarehe 8 Dhulhijja ndiyo utanuia tena na kuvaa ihram kwa ajili ya hija sehemu uliyofikia Makka au Azizia. Nategemea Azizia ni moja katika sehemu ambayo ni maarufu sana, wapo kuna nyumba na mahoteli mengi ambayo ya wale wanaokwenda Makka kuhiji hapo. Kuna Azizia Shimalia, Azizia Janubia na hali kadhalika. Ikiwa Makka ndiyo kituo chako cha kwanza na tayari umeshaitekeleza ibada ya umra, basi wewe utakuwa na hali zifuatazo. Hali ya kwanza, utahirimia hija Dhulhulaifa. Hata hivyo, hali ya kufanya uwe karibu ya hali ya ihram kwa muda huu mrefu na inakuwa usumbufu wako. Ushafahamu? Ikiwa Makka ndiyo kituo chako cha kwanza na tayari umeshatekeleza ibada ya umra, fahamiana. Kwa hivyo wewe, sidhani kama hapa ni Dhulhulaifa ni sawa sawa, nadhani kuna makosa, unless nitakuja kuiangalia vizuri zaidi. Lakini vile vile utahirimia kwa ajili ya umra ya pili ambayo utaikamilisha utakapofika Makka, kisha utahirimia hija tarehe 8 Dhulhijja sehemu uliyofikia Azizia kama Makka pale ulipofikia. Naam. Kwa hivyo hii ndiyo kwa ufupi wale ambao wamehirimia Makka au Madina. Halafu hapa tutaangalia haraka haraka vile vituo vya kuhirimia ambavyo vinaitwa mawaqit. Na nini mawaqit? Mawaqit ni jumla au plural ya miqat. Miqat neno moja, wingi wake ni mawaqit. Ni mipaka au vituo vilivyowekwa ambavyo kwa yule ambaye anayetaka kutekeleza ibada ya hija au umra atatakiwa ahakikishe amehirimia kwa hija au umra au yote mawili kwenye miqati, kwenye vile vituo. Ikiwa Muislamu anayekusudia kufanya hija au umra atavuka mipaka ya miqati bila ya kuhirimia, itambidi arudi tena kwenye kituo cha kuhirimia. Kama hakurudi, basi itabidi alipe kafara ya kuchinja mnyama kama ni fidia. Na kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imesimuliwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepaweka Dhulhulaifa kama ni kituo cha watu wa Madina, Aljuhfa kwa watu wa Sham, Qarnul Manazil kwa watu wa Najd na Yalamlam kwa watu wa Yemen. Na vituo hivi pia kwa watu waliopo hapo na wale watakaopitia vituo hivi kwa ajili ya kutekeleza hija na umra. Na kwa wanaokaa ndani ya mipaka ya vituo hivi atahirimia pale atakapoanzia, na watu wa Makka watahirimia wakiwa Makka. Hadithi hii ni hadithi sahihi, imo katika Bukhari na Muslim. Na vile vile Abu Zubair alimsikia Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu akisema, nilimsikia na nadhani alichukua moja kwa moja kutoka mjumbe wa Allah akisema, kwa watu wa Madina Dhulhulaifa ndiyo kituo chao cha kuhirimia, na kwa wanaopitia njia nyingine kama ya Syria kituo chao ni Al-Juhfa, na kwa watu wa Iraq ni kituo chao ni Dhatu Irq, na kwa watu wa Najd ni Qarnul Manazil, na kwa watu wa Yemen ni Yalamlam. Na hii ni hadith sahih, imo katika Sahihi Muslim. Na hii yote inaainisha vile vituo. Na Abdullah ibn Umar amesimulia vile vile miji hii miwili ilipofunguliwa, yani Basra na Kufa, ambayo ipo katika nchi ya Iraq. Watu wake walikwenda kwa Umar wakasema, ewe kiongozi wa muumini, ya Amir al-Mu'minin, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya Qarn kuwa ni kituo cha watu wa Najd, nako ni kinyume. Umar akasema, pafanyeni sehemu iliyo mkabala na Qarn kwenye njia yenu. Hivyo akawapangia Dhatu Irq kuwa ni kituo chao, yani ilikuwa ni opposite yake kutokana na, utaona kwenye map hapa haraka haraka. Hii ndio map ya kuonesha vituo. Hapa ndiyo Madina, hapa ndipo kituo cha Dhulhulaifa, hapa ndiyo Juhfa, Hapa ndiyo Jidda, naona, na hapa ndiyo Lamlam huku chini ambapo watu wa Yemen. Hapa ni Dhatu Irq ambao ndio watu wanaotokea Iraq, na Wadi Muharram na Qarnul Manazil. Na hizi ndio sehemu, ndio hizi ndio vituo ambavyo wanaokwenda kuhiji watahirimia. Unaona Makka iko hapa, Madina iko hapa, lakini utahirimia kutoka hapa ili kuwa katika hali ya ihramu mpaka unapofika wakati wako wa kuhiji. Kwa hivyo mstari uliochorwa ni kwa ajili ya kuonesha tu vituo, lakini hauoneshi ufanisi zaidi ya mipaka. Hata hivyo maeneo ya vituo yapo kwenye vituo vyake, na hapa ndipo Makka ilipo, na hapa ndipo ilipo Madina, na Dhul Hulaifa mpaka Makka ni takriban maili 255 kaskazini ya Makka, na ukiangalia Al-Juhfa ina maili 127 kaskazini magharibi ya Makka, na ukiangalia Qarnul Manazil ni kama takriban maili 50 mashariki mwa Makka. Na ukiangalia Yalamlam ambayo iko chini utakuta mpaka kufika Makka ni maili 80, na vile vile inajulikana kwa jina la As-Saadiyya katika jina lake jingine, na Dhatu Irq ambayo kutokea Iraq ambayo ni maili 55 mashariki ya Makka. Kwa hivyo hizi ndio kwa ufupi mawaqit. Na haram nayo ni eneo takatifu linalozunguka Makka, na mipaka yake iliwekwa na Nabiyullah Ibrahim alayhi salam chini ya mwongozo wa malaika Jibril alayhi salam. Baada ya Makka kukombolewa, Fath Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam Mtume Tamim ibn Asad al-Khuzai kuiweka upya mipaka ya haram ya Makka, na alama za bendera zimewekwa kwenye milima kuonesha mipaka ya haram ya Makka. Na mipaka ya haram ya Makka takriban ina 550 km square na perimeter ya 127 kilometers. Sasa hii ndo haram ya Makka kwa map, ukitaka kuona kwa haraka haraka, msikiti wa Masjid al-Haram uko hapa na mji wa Makka ndiyo huu, na hapa ndipo Arafa inapofanyika, na hapa ndiyo Mina unapopaona, na hapa ndiyo Muzdalifa. Hii sehemu zote ndizo mwenye kuhiji atatakiwa aende kwa ajili ya kutekeleza manasik, na huko ndiyo kuelekea Jeddah, na huko ndiyo kuelekea Madina. Kwa hivyo kwa ufupi, mipaka ya haram ya Makka ndio hii hapa. Makka ni hapa katikati, huku ni Jirana, hapa ni Nakhla, hapa ni Arafa, hapa ni Adha Libin, hapa ni Hudaibia na hapa ni Tan'im. Na unaona kwamba katika sehemu zote, sehemu ya karibu kabisa mipaka ya haram ni Tan'im mpaka kufika kwenye Masjidul Haram Makka. Kwa hivyo kwa ufupi, na hizi ni kwa ufupi ndio masafa ya distance kati ya Makka na Tan'im na Nakhla na Hudaibia na Arafa na Jirana. Nadhani tutasita kwa hapa kwa leo, tutakuwa tumemaliza darsa yetu na tarudisha kwa ustadh kama kuna masuala yoyote. Naam ustadh.
Jazakallahu khairan jaza. Nafikiria tutafungua mlango wa masuala kwa wale wenye masuala, tafadhalini mnaweza mkafungua maiki zenu mkauliza, au mnaweza mkaandika kwenye chat. Jazakumullahu khairan jaza.
Naam al-akh Tawfiq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam akhi.
Naam ustadh, tunashukuru kwa hii darsa, ni nzuri sana kwa kwetu sisi sote, na nilikuwa na kama maswali labda mawili hivi nafikiri. Naona tumeona mikati hapo, lakini wengi wetu sisi tunakwenda Makka tunakimbilia pale Masjid Aisha au Al-Tan'im, na katika chati yako hapo sijaiona. Sasa sijui ni mimi tu sijaiona au imo. Sasa labda utufahamishe kwa undani zaidi, kwa hatujaiona hapo, sijui kwa nini, na wengi wetu sisi tunakimbilia hapo.
Nadhani Tan'im ndo hii hapa, hipo hapa tumekuonyesha. Kwa mfano labda picha hii hapa inakuonyesha mipaka ya mawaqiti, ambayo hii ya mawaqiti ya sehemu za kuhirimia na mipaka ya haram ya Makka.
Naam,
Tan'im imekuwa na umuhimu kwa nini? Tan'im imekuwa na umuhimu kwa sababu ya historical fact. Kipindi kile Aisha radhiallahu anha ilipoharibika hija yake, akakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia atoke aende ya Tan'im akafanye ihramu ahirimie, alafu arudi tena.
naam, naam,
Sasa hapa ndipo Tan'im ndo palipo. Sasa hapa ni wale ambao labda washafanya umra, washamaliza kufanya umra na wataka kufanya umra tena.
Wanatakiwa watoke waende Tan'im kwenda kufanya ihram na kuja tena Makka kwa ajili ya kufanya umra. Kuna ikhtilafu ulama, maulama wametofautiana. Je, kuna haja ya kufanya umra zaidi ya moja kwenye haji moja? Kuna baadhi maulama wa mawafiq rai hiyo, na kuna baadhi ya maulama wanasema hakuna haja, na miongoni mwao ni Sheikh Nasiruddin Al-Albani.
Naam.
Yeye anasema kwamba hakuna haja ya kufanya umra zaidi ya moja katika haji moja, lakini kuna baadhi ya maulama wameikubali rai hiyo kwamba inawezekana kufanya hivyo. Tutakuja kuona mbele kutakuja kuzungumzia, lakini hapa tumezungumzia kwa nini tu kwa ufupi, lakini huko mbele tutakuja kuona je, kwamba unaweza kufanya ihram, yani umra zaidi ya moja katika haji. Hilo ni swala jingine.
Naam, na swali jingine ni katika baadhi yetu sisi kutokana na kuishi kwetu sisi huku, kuna baadhi yetu sisi tumebadilisha majina, kuna baadhi yetu sisi tuna wanawake ambao wanasema uongo ya kuwa tuna mahram wakati hawana mahram. Je, hii hukumu yake ni nini?
Mwenye kwenda kuhiji anakwenda kuhiji halihiji jina, yani hiji ni mtu.
Naam.
Hilo lazima ufahamu kwanza. Unohiji ni wewe, halihiji jina. Allah subhanahu wa ta'ala atakuangalia wewe kama ni bani Adam. Nifahamiana hilo jambo la mwanzo.
Naam.
Ama la pili la hawa ambao wanakwenda kuhiji kwamba wanasema wana mahram, hawana mahram, hiyo itakuwa ni suala la kusema uongo, kwa sababu unaposema kwamba huna mahram wakati unaye, au unaposema huna unaye lakini huna.
Naam.
Na moja katika masharti ya kusihi haji kwa baadhi ya maulama kwamba lazima mwanamke awe na mahram.
Naam.
Kama ikiwa hana mahram, basi haji ya huyo mtu si wajibu kwake kwenda kufanya haji, haijamwajibikia. Umefahamiana? Na Wasaudi ninavyofahamu wameweka kipengele kwamba ukifika miaka 45 kwa mwanamke anaruhusu, anaweza wakaenda pamoja na wanawake wenzao.
Naam.
Nadhani kipengele hicho kipo kama sikosea, labda Ustaz Faisal anaweza akaniweka sawa kama nimekosea, lakini kumbukumbu yangu inaniambia kwamba wanacho kipengele hicho kwa mwanamke aliyevuka umri wa miaka 45. Na kwa mwaka huu vile vile nadhani wameweka kapu ya miaka 60 ndio mwisho.
Naam.
Kwa hivyo hilo swala lingine nimefahamiana.
Naam, swali la mwisho ni kuhusu kukopa pesa kwenda hija. Je, hili jambo linajuzu?
Nadhani tushalizungumzia hilo kwamba moja katika masharti ya kuhiji kwamba uwe na uwezo, man istataa ilaihi sabila, mwenye uwezo wa kuendea njia hiyo. Na uwezo hapo anakutoka katika vitu mbili, uwezo wa kiafya na uwezo wa kifedha. Kwa mtu ambaye hana uwezo wa kifedha, haijamwajibikia haji kwake, sio fardhu.
Naam.
Inamwajibikia yule mwenye uwezo wa kifedha. Ukishakuwa na uwezo tu automatic kwako unakuwa ni wajibu wewe kuitekeleza haji, na kama hujaitekeleza basi unakuwa umefanya dhambi na utakuwa responsible na masul kwa nini hujakwenda haji wakati tayari una uwezo. Kwa mfano, na savings zako na pesa zimekaa na pesa hizi zinakutosheleza kwenda kufanya haji na hujaenda, wewe utakuwa responsible kwa sababu, na ukifariki unaweza ukahojiwa kwa nini hujafanya hivyo. La mtu akakopa kwa ajili ya kwenda kufanya haji, ushanifahamu, huyu hana uwezo, lakini kama akikopa akaenda kufanya haji, hija yake ni sahihi.
Naam. Okay.
Naam.
Jazakallahu khair.
Kuna suala hapa limeulizwa, vipi watu wengine wanakwenda Masjid Aisha kuhirimia halafu wanamfanyia umra mtu mwingine? Vile vile hili suala kuna ikhtilafu ulama, wengine wamesema kwamba inajuzu, wengine wamesema inajuzu lakini kwa watu maalum tu. Watu maalum kama nani? Kama mfano mtu ana baba yake, ana mama yake, anataka kumfanyia umra ambaye hajawahi kufanya, watu wa karibu ambao labda mkewe, lakini sio kwamba kumfanyia tena fulani na fulani na fulani na fulani, wanasema hii inakuwa ni haijuzu. Lakini ni vyema kama wale watu wake wa karibu ambao amefungana nao, kwa mfano hasa wale watu ambao kama ni baba yake, mama, mke au mtoto ambaye labda ana mtoto wake mgonjwa anashindwa, hawezi kwenda, akamfanyia umra kwa niaba yake, hawa wamejuzisha.
Kwa hivyo hili, lakini kama alivyosema kwamba kuna ikhtilafu la ulama, wengine wanasema haijuzu, wengine wamejuzisha. Je, alokufa inafaa kumhijia? Naam, inafaa kumhijia kama ni mtu wako wa karibu, unaweza kumhijia, hakuna matatizo, unaweza kumhijia ikiwa yeye mwenyewe hajawahi kufanya ibada ya hija. Lakini wewe unataka kwenda kumhijia, wewe kwanza uwe tayari ushahiji. Uweze ukaenda ukamhijia mwingine wakati wewe hujaitekeleza ibada yako. Fahamiana? Wewe lazima uitekeleze ibada wewe, kwa sababu wewe kwako ni wajibu kwako wewe kwanza, kabla ya kwenda kumhijia mwingine. Na kama alikuwa ana nia ya kuhiji na kama alikuwa hana nia ya kuhiji, it doesn't matter kama alikuwa na nia hana nia, as long as wewe unataka kumhijia ikiwa hajawahi kuhiji, basi hija yako ile inajuzu ikiwa wewe mwenyewe tayari umeshahiji. Naam. Kuna suala anasema, assalamu alaikum Sheikh, tunashukuru kwa maelezo ya faida. Siku hizi kuna debit card, kwa hivyo hakuna dharura ya kuwa na credit card au vipi? Taban nakubaliana na wewe, kwa vile tayari kuna debit card, sidhani kama credit card zinahitajika katika mazingira haya. Labda kama debit card yako ina access ya kukupa extra, unaweza ukachukua pesa za ziada kama inakuruhusu, cap gani, kama pauni 500, pauni 400, 100, inategemea kila mmoja na ile kapu ambayo benki yake imempa. Taban nakubali na wewe ni sawa sawa, we don't need credit card, na credit card zetu tayari zina mtihani, zina mushkeli na uhalali wake. Basi bora mtu ukatumia debit card yako tu ya kawaida kwa ajili ya kutoka kwenye huu mushkeli ambao upo wa uhalali wake. Naam, kama kuna suala jingine, naam ikhwani, kama kuna suala lolote, kama hakuna basi nadhani nitamrudishia al-akh Faisal, Ustadh Faisal ahitimishe kwa darasa yetu na tuangalie vipi tutaendelea, kutokana na kwamba ndio kwanza tupo katika maandalizi na hatujamaliza maandalizi yetu wala hatujaigusa haji yenyewe inatafanyika vipi. Kwa hivyo tunaweza tukahitaji darasa za ziada. Naam.
Sasa kuna suala hapa la nyongeza.
Na je, kuchangishana kumhijia mzee kama nyote hamjawahi kuhiji inafaa?
Jazakallahu khair.
Naam, kwa sababu nyote hamja qualify, lakini mkiunganisha nguvu mkampa mmoja amequalify inawezekana, lakini bisharti vile vile kwamba mumpe mtu mwingine, sio wewe ukaenda ukamhijia wakati wewe mwenyewe hujahiji. Kwa hivyo hiyo inakubalika kisheria, naam, kwa sababu nyinyi hamja qualify peke yenu binafsi, lakini mkiunganisha nguvu naweza kufanya yule mmoja akawezekana kuhiji, hiyo inakubalika. Naam.
Jazakallahu khair aljazaa. Na hapa tafikia mwisho wetu, tukijaliwa, kama tutaenda darasa yetu za hija tutaelekezana na tutapelekeana maagizo na ukumbusho. Jazakumullahu khair aljazaa. Na tunamshukuru ustadhi wetu na tunashukuru waliojaliwa kuhudhuria, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awe tufaidishe na tujalie kila la kheri katika maisha yetu ya hapa duniani na akhera. Subhanaka Allahumma bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.